Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze yale ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kutokana na kitu ambacho leo hii mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, mrembo kutoka South Africa, mzazi mwenzake na Simba, mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Sasa iko hivi, tunafahamu kwamba mawasiliano kati ya Zari pamoja na Diamond yanazidi kuwa makubwa kila itwao leo, na kila siku mambo yanazidi kutaradadi, mambo yanazidi kuiva, mambo yanazidi kuwa mwemwele mwemwele, Waswahili wanasema.
Ya sana sana, kikweli mahaba yameongezeka.
Ha? Mahaba yamekuwa mahaba ni uwe.
Na huu single boy na usingle mama tunataka tu, yani tuachie kusikia hawa watu wakitana single boy asi single me single boy asi yule mwingine ajiita si single mama. Hapana. Kwa maana yake kuna kitu ambacho kinachoendelea kikubwa zaidi.
Kweli.
Maana sio kwa mahaba haya sasa.
Ya, si kwa mahaba haya bwana aisee. Kama ni mahaba basi haya ni mahaba ambayo yamefika chuo kikuu. Ni kwamba Zari the Boss Lady ameamua kushare na sisi picha ambayo inaonyesha bonge la surprise ambalo kaweza kutumiwa na mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Sasa sijajua au hatujajua kwamba nini chanzo. Sisi tutaenda tu kukusomea comment, maana wadaku wapo watatupatia kila kitu kwamba which and which nini ambacho kimefanyika mpaka Diamond Platnumz akaamua kujilipua, kwa sababu huku tunaita ni kujilipua.
Kujilipua.
Ya kujilipua, yani kwamba bwana mimi liwalo na liwe, mimi wacha nitoe hiki kitu watakavyosema, ya watakavyoongea.
Watakavyosema.
Lakini Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye nimeamua kumfanyia hiki.
Alianza kwanza na kuleta mazawadi, yani ameanza na zawadi ndogo ndogo sana, mara majiko ya mtoto, si kitchen parties zile nini, madogi, dogi ya mtoto wa kike yule, afu baadaye akaja wa kiume.
Mbwa. Jiko ya mtoto.
Kwa zawadi kawa ni ndogo ndogo zile. Sasa kumbe ilikuwepo special zawadi kwa ajili ya mamao, Kwa hiyo zile zawadi za watoto, nyie watoto mtapata zawadi zenu.
Kwa ajili ya mama. Kwamba Mbwa, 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 nini, majiko, manini.
Mcheza na mbwa kule, lakini bado kuna zawadi sasa special kwa ajili ya Mama.
Ya mama. Mama watoto.
Diamond anaonyesha
Mama wanaita huyu ni mama mzao wa kwanza. Mama mzao wa kwanza.
Diamond ana pesa.
Diamond ana pesa, alafu pia
Diamond ana pesa, maswala tu ya kukupa zawadi kama hizi ni kawaida kwake.
Sasa Zari ameweza kushare na sisi picha ambayo inaonyesha new car. Ninaposema ni new car,
New brand, yani new.
Yani ukisikia new new kweli new, yani gari mpya.
Yani ile Kilomita zero.
Mpya. Kilomita zero hii. Achukui za kilomita sasa, za kilomita zero.
Hawezi akachukua.
Yaani kilomita zero kabisa, alafu akiwa ameegemea pale na kuandika kwamba hapa ameandika kwamba asante Baba T for the top up. Unaona, akaweka vimoji fulani vya kushukuru kwamba Baba T ni nani sasa? Bwana, sisi hatuna haja ya kuongea sana. Mwenyewe jaza tu hapo kwamba Baba T ni nani?
Baba Tifa. Yani, Baba Dangote.
Baba Tifa, Baba.
Ni hatari sana kiukweli. Ila Diamond ana jeuri ya pesa hiyo inaitwa. Jeuri ya pesa. Sasa tutafanyeje sisi maskini?
Sisi tutafanyaje sasa?
Sisi tutafanyeje? Ndo kamua yeye. Mwenye followers wake milioni 10. Mwenye views wake bilioni 1. Mwenye subscribers wake milioni 4. Sisi tutafanyeje jamani? Hatuna la kuongea. Ndo the best artist from East Africa, Diamond Platnumz Chibudenga kaamua kufuata zawadi kwa mke wake. Hatuna neno.
Aisee, ni balaa. Sasa moja kati ya peji za udaku, unajua tena watu wengi bwana wanaangazia macho kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari kile toa leo. So moja kati ya peji ya udaku bwana wameweza kuposti taarifa na kuja na kuandika kwamba Baba T akafanya nini ati? Baba T kafanya nini ati?
Hawaamini kwanza, hawaamini.
Nini, nini, nini? Nini hiyo kwio?
Nini hiyo?
Nini hiyo kwio? Waswahili wanasema kwamba hamuelewi.
Hatuelewi.
Hamuelewi.
Diamond
Kutoelewa huko kwio.
Kajilipua.
Kajilipua. Sasa
Wale wanawake ambao wanataka kwenda kwa Diamond, Diamond amesharudisha mahaba kwa Zari. Yaani hapa sio kwamba eti ni siri tena. Yaani hapa ilikuwa ni siri zamani kwamba
Au kaamua kufanya au ni shukurani.
Shukrani ya ipi? Au ni msamaha?
Au inawezekana ni shukurani. Inawezekana hizi mimi ngoja nianze kugesi. Inawezekana ni shukrani za dhati ambazo Diamond labda ameamua kuzitoa kwa Zari kwamba asante kwa sababu ulinizalia watoto kwa mara ya kwanza. Asante kwa sababu wewe ndio na watoto wangu wakubwa, vijana wangu wakubwa. Asante kwa kila kitu. Asante yani for everything, unajua zile.
Au ni asante
Au ni msamaha.
Au ya, mimi nahisi Au kwa sababu nakusamehe lakini unaniahidi nini?
Asante kwa msamaha. Kikubwa.
Kikubwa.
Bana nitakununulia pikipiki. Pikipiki mimi. Pikipiki mimi. Mimi mwenye pikipiki. Atanunua baskeli sana. Mimi nitakununulia basi gari na nitakununulia hata Alteza. Alteza mimi. Kwa ikaja ikabidi ingie gari bonge la
Ikaingia bonge la ndinga bwana. Alafu hiyo gari ni mpya kabisa kama ambavyo unaiona jamani, si masihara, ni gari ambayo ni mpya kabisa, mpya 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 na upya wake.
New line.
New new kama new yake. Sasa hapa hivi naona kwanza hapa anasema kwamba wambea mtatii tu this time around. Anasema kwamba bosi kashajipendekeza, sasa oneni kijana wenu yeye mwenyewe akanunue gari brand new kwa Mama T na mwenye mnaita super msupa akayakanyaga. Jamani, huyu sijui ameandika maneno, sijui ni fry imemzidia, lakini anasema kwamba raundi hii mtakoma wambea kwa sababu kijana wenu kamfuata boss, that is boss ready na kumnunulia gari brand new.
Na kamnunulia gari. Mtaongea nini? Na amewatukania watoto wetu, mtaongea nini? Na mwenye
Unajua hilo swala kutukania watoto ilishagaisha kwa sababu Diamond kwanza hawezi kukasirika kwa sababu wale watoto waliokuwa wanatetea ni wake.
Ishagaisha. Watoto wake.
Kwa labda mtakasirika tu nyie.
Sisi wale sio sisi wa Mbeya, wale wa Mbeya sasa. Wale waliokuwa wanasema kwamba sisi sijui ni nini Zari amekwaje, ilishia wapi? Ilipigwa kapuni, maisha kaendelea mengine na ishasaulika kabisa. Kanunuliwa gari bana, hatuna namna.
Ya, huyu hapa anasema kwamba msistuke. Anasema ameongezewa hiyo pesa ili aweze kununua hilo gari. Wewe, we.
Toka lini?
Toka lini?
Yaani kaongezewa gari nani?
Ameongezewa pesa ili anunue hilo gari.
Diamond hawezi. Kwamba nikuongezee 500,000 basi unaongeza ongezea basi yoyote. Yaani hapa kanunua.
Yani ya, unaona?
Kanunua gari Na akaipeleka.
Ameipeleka. Yani inawezekana ni kuagiza tu bwana ya kutoka Ya kutoka au ameagiziwa kabisa kutoka India to South Africa.
Ameagiziwa hela. Dubai.
Ya sijui wapi huko.
Danube.
Kuna mwingine anasema kwamba jamani Zari ni mzuri ndio maana Diamond Platnumz achoki kujilipua kile itoa leo.
Acha maisha yaendelee, si hatuna pesa. Acha tuongee. Lakini kuna mtu mmoja nimeona kama vile analalamika sana. Si atakuwa ni hapa hapa kwenye comment nimeona kama analalamika. Yaani kwa nini anashindwa kumhudumia mtoto wake ambaye kazaa na Tanasha, anaenda kununua gari la kumpa Zari ambaye mtu ambaye unajua
Hayo ni maneno tu.
Maamuzi yao.
Maneno. Maamuzi. Unajua ukiwa baba unaangalia.
Kwa hiyo huenda na Tanasha Alisusia gari alafu akasema mimi siwezi kachukua gari kama ile.
Kwamba, Tanasha alipewa gari. Maana yake anajuta.
Kwa hiyo hawezi yule hana hata wasiwasi. Unajua Tanasha ana furaha kwa sasa hivi. Ana furaha sana. Sio wase kama anaweza kana waza vigari si ni nini, hapana. Kwa hiyo ila hii issue hii ya kwamba amepokea gari. Diamond kuna vitu anavifanya siri siri sana. Yaani anafanya tu alafu akishafanya tukio utaona anaposti picha nyingine ambayo sasa ina tukio lile. Kwamba anaweza kuposti hata kanyaga new training in Kenya. Alafu kumbe kamshanunua gari kwa mwanamke. Diamond ni mtu mwingine, mtu mbaya.
Mtu mbaya Kongo.
Mtu mbaya sana hiyo kutoka Jamaica. Ni hatari sana.
Kuna mwingine anasema kwamba jamani mtuache bwana, tuko busy na Shilole. Mbona jamani tumsaidieni vipi tena haya mambo?
Kiki imeingiliwa na kiki. Hapo ni vibaya sana Shilole, mimi nampa pole dada yangu kwa sababu ameumizwa, lakini sasa inaweza ikafunikwa story yake ya kuumizwa na hii kiki ya Diamond kumnunulia gari Zari mtandaoni. Suni inaenda kupotea ya Shilole japokuwa kaumizwa.
Kweli.
Yeah. Lakini sisi tutaendelea kukaa na Shilole, tunampa pole kwa sababu ni ndugu yetu yule.
Kweli kabisa. Mwingine akisema kwamba tuko busy kuwaza mambo ya Shilole. Jamani vipi tena, mbona mnaanza kutubadilishia mawazo? Unaona watu bado wanalalamika. Kuna mwingine anasema kwamba mtaelewa tu mbele kwa mbele. Kwamba kama muelewi basi mtaelewa tu mbele kwa mbele. Kuna mwingine anasema kwamba pesa ndo kila kitu. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba unasemaje huyo?
Huyo ndo yule anayelalamika.
Anasema kwamba don't tell me that this Diamond is too stupid so anti taking care of our child with Tanasha. Yeah, lakini have I money to top up and buy a car for Mama T. Anyway, congratulations if it's true. Sometimes she can lie for Africa.
Yeah.
Huh?
Huyo analalamika.
Kwa muda mwingine kwamba Zari anaweza akadanganya. Akadanganya Waafrika.
Kwamba hajanunuliwa, hajapewa hela. Hajanunuliwa gari.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.